No more suffocation. Marriages have been shielded. No more suffocation. Right hand curse has been destroyed. Mara nyingi watu wanapigwa, kushambuliwa.
Yes.
Sangine ukitembea unasikia kushambuliwa. Ni hiyo mchanga.
Yes. Yes.
Mchanga pia inalia spiritual husbands and spiritual wives.
Yes.
So marriages has been hindered.
Amen.
Hii mchanga penye iko watu wanachocheana, wanaendea kwa wachawi, wanaendeana kichini chini hiyo mchanga.
Yes. Yes. Ni kweli.
Na sababu ya hiyo marriages ina affect.
Yes.
Na kwa sababu ya hiyo wanadungana mishale ya uchawi, wanachawiana, wanachawiana.
Yes. Yes.
So
Yes.
kichwa
Yes.
ni kama destinies ya watu imeaffectiwa sana.
Yes.
Fight.
Yes.
Fight.
Yes.
Right hand curse is in the generation.
Yes.
Amen. God bless you. Marry, remarry. Marry, rima.
My.
Polygamy has been destroyed. Are you understanding?
Yes.
Marriages have not been working. There is also polygamy.
It's true. Yes.
It has been destroyed.
It's true.
Pastoral anointing has been released.
Amen.
Shetani apende asipende.
Amen.
Meno wa katikati kusonga nyuma imekuwa ikikuuma. Inamaanisha kutoka katikati mpaka nyuma ni mizizi, ni foundational wickedness.
Yes.
And so because of that, you don't have your stars.
It's true.
You don't have your stars. The generations have suffered so much because of this.
Yes. Yes.
Defiling spirits, defiling spirits, kwenda kulala, defiling spirits.
Yes. Spirit.
It's a generation. Mkono wote huu wa kuume mara nyingi inakuuma tu. Ni kwa sababu venom ya shetani iko. Inamaanisha nini? Watu wenu walipatikana na hatia ya kuua, mauaji. Sababu ya hiyo, the curse is eating the generation.
Yes.
So people are suffering so much because of right hand curse. They cast from your father's side.
Yes.
Curse, curse, curse.
Yes.
So it's affecting marriages. The glory of God has taken over.
Amen. Amen.
Sangine ukitembea, sangine tu unasikia kichwa wako inapanda pandwa, inapandwa mafito.
Ni ukweli.
Ni kama chawa inakupanda, na ikizidi saa zingine watu wanasikia kuanguka tu chini.
Ni ukweli. Yes.
Ni hii mchanga.
Yes.
Ni hii mchanga. Kuna vitu inakupanda kwa miguu, inakupanda kwa miguu. Ukisimama tu hivi hata saa hizi nasikia ninapandwa miguu.
Kwanza huyu mgongo, goti.
Ni yes, ni hii mchanga. Ya pili ni kwa sababu ya majini inapanda panda ngatu miguu. Hii mchanga inaongea 100% roho za majini. Watu waliinua majini na wakaibiana manyota na wakamaliziana na madestiny. Pia hii mchanga inalia mauaji.
Yes.
Innocent blood was shed. And so the generation is suffering murder, murder, murder. Hii mchanga inalia 100% defiling spirit, kupakwa kwa ulimwengu wa kiroho.
Yes.
Shetani wakamatwe, mapepo wakamatwe.
Amen.
It is finished.
Amen.
Marriages are being restored.
Amen.
Mchanga inalia tu hii matiti cancer, cancer matiti moja.
Yes, it's true.
Hii mchanga inalia pia marriages not working.
Yes.
Ile kitu mimi nachukia na hii mchanga ni moja.
Yes.
Sorcerers walimaliza akili za watu, wakachukua hekima, wakachukua nyota na wakanimanipulate vichwa. So mtu anatembea hana kichwa yake.
Amen.
Yesu Kristo atarekesha.
Amen.
So you better struggle to the courts of heaven.
Yes.
Please.
I will.
Because it is suffering.
I will.
It is suffering.
So.
It's torture. The enemy is torturing people heads. Jesus loves you.